Blog hawezi, itakuwaje? Media unakuta DJ umeajiriwa ni kipindi cha Bongo Flava. Kwa hiyo bosi wako ni msanii, lakini bosi wako huyo huyo bado unamkazia. Sasa muziki utafika wapi? Kwa hiyo muziki sasa hivi umetengenezewa na matabaka, matabaka, yani kuna media zina wasanii wao hivyo yani. Kwa hiyo kuna vipaji vingi sana vipo mtaani. Sio Kayumba tu, mimi na wasanii wengi ambao wananifuata, baza tusaidie, tusaidie, lakini nikiona changamoto nazokutana nazo. Mimi nipo kwenye muziki huu mwaka wa 16. Kuna wasanii ambao tumewapokea mimi nikiwa mtoto. Let's say FDQ. FDQ mimi nimempokea Baucha. Mimi nikiwa bwana mdogo kabisa, ninatoroka shule naenda pale, nimempokea FDQ. Akina Maneke wanafundishwa kugonga biti, mimi bwana mdogo nipo. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Nick Dizo, katoka Mwanza, sasa hivi anashuti shuti nini, anashuti shuti, alimfanyia ngoma hizo business ile ya kwanza kabisa, yule director anaitwa Nick. Kwa hiyo ni watu ambao tupo kwenye industry muda, afu tunaona kwamba industry kuna baadhi ya watu hawaitendei haki. Kwa hiyo naamua kunyamaza, kuangalia tu. Lakini Bongo Flava inapoelekea ipo kwenye matanga sasa hivi. Yeah.
Lakini tunaona kuna baadhi ya wasanii wanafanya vizuri. Diamond Platnumz anafanya vizuri nje ya nchi, Vanessa Mdee, Nandy, lakini pia Lina wapo kwenye matamasha makubwa ya nje. Hiyo kauli yako hapo imekaaje na wasanii bado wanazidi kuchanja mbuga, wanatoka nje ya nchi, wanafanya vizuri nje ya nchi, wanakubalika sana?
Ukisema hivyo sijui tumzungumzie sijui nani hapa, sijui Diamond au nani nani. Wale ni watu ambao tayari walishaumia. Yaani mafanikio yapo lakini lazima nyuma umeumia. Kama unamkumbuka huyo Diamond, show yake ya kwanza kabisa na perform kwenye tamasha kubwa tusiwezi kulitaja, alilipwa shilingi 50,000. Na mtu let's say ana madensa wasiopungua 6, 50,000 wanasaidia nini? Ukizungumzia wakina Lina, sawa unaweza ukaperform nje. Muziki tunaangalia maendeleo. Unajua unapofanya kazi inahitajika ile kazi kunufaishe. Je, hao unawataja wameperform nje sijui wana nini, wana maendeleo gani? Watu wanaangalia maendeleo yako. Angalia wasanii wa nje, ukiangalia maendeleo yake. Let's say leo wasanii wa Bongo akisema aache tu mwaka mmoja au miaka miwili asitoe nyimbo. Mzee mwenzangu tunachekana, maisha yake yanakuwa magumu. Kwa hiyo sasa inatakiwa ufanye kitu ambacho kitakaa, kitadumu, yani kwamba mimi nafanya ngoma kipindi hichi, lakini ngoma itaniletea manufaa hata miaka mitatu nisipofanya muziki naweza kuendesha maisha yangu. Hasa kusipokuwa na show, wasanii wanatia huruma. Yaani maisha yao na vipaji vyao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sanaa ni mkombozi, lakini sasa hivi sanaa imekuwa inadidimiza, watu wanadidimia. Ya, ni hivyo.
Alright, kwa hiyo tumuone Kayumba kwenye matamasha hapa mbeleni au vipi? Kwa sababu ana wimbo mzuri anafanya vizuri sasa hivi umeniweza.
Nishajaribu kufuata baadhi ya watu ambao wanaandaa matamasha makubwa, lakini unakuta mtu anakupa vipengele ambavyo vile vipengele kibinadamu muda mwingine unashindwa kuvimudu. Mtu anaweza kwambia okay, nakupa nafasi lakini kaza wa kaza juu yako. Mimi nakupa msanii wangu for free. Lakini kuna commodity nini hizi mnaita kizungu kidogo mtihani bosi. Kuna mambo kidogo ambayo mahitaji yale muhimu ambayo kibinadamu wewe naye inabidi uzingatie. Kuna usafiri, kuna mtu kula, kuna kuvaa. Lakini mtu anakuambia bwana sawa, msanii atakuja kuperform lakini hivi vitu vyote sijitegemee. Sasa tunazidi kukandamizana. Ya matamasha makubwa, unajua kuna baadhi ya watu wana wasanii wao. Katika hiyo 100,000 unayopata mtu anakuambia bwana mimi yangu 40,000, wewe yako 60, uko tayari tufanye kazi, utaki basi. Nafasi hii inagombaniwa na watu watano, kwa hiyo unakuaje sasa? Ukiangalia mtu umekaa njaa muda mrefu, anambia sawa. Kwa hiyo unaonekana kwenye matamasha mengi, afu mwisho wa siku kesho unakuja Uswahilini tena unatuomba tena sisi 1,000, 2,000. Sio maisha bana. Kwa hiyo media tusapoti. TV online mnajitahidi kusapoti, lakini sio kila mmoja ana smartphone. Mwingine hawezi kuona kipindi. Kuna wengine wanategemea radio. Hivyo kwa hiyo radio zisiwe na matabaka, tusapoti kwa sababu wapo vijana wanafanya vizuri lakini wanavunjika moyo kwa kuona role model wake anamtazama hana mafanikio yoyote. Kwa hiyo anavunjika moyo. Ni hivyo tu, media zijitahidi kusapoti, mtu anafanya kizuri apewe nafasi yake. Yeah.
Okay, unaweza kumaliza kuambia Watanzania chochote kuhusu Kayumba na muziki wa Bongo?
Bana, mimi nachotaka kuambia mashabiki wa Kayumba, ndani na ngoma zisizopungua 80 ambazo zote upeleki mbele wala urudishi nyuma, mawe juu ya mawe. Vile vile nataka kuambia Watanzania kwamba tuzidi kusupport vitu vizuri, sio kwa Kayumba tu, kwa sababu huku chini kuna watu wanaimba sana sana sana. Kuna bwana mdogo anaitwa Neighbor. Ukikaa ukimsikiliza Neighbor unaweza ukasema, bwana muziki unaenda wapi huu? Kwa hiyo wapewe nafasi watu wanaofanya vizuri. Ni hilo tu.